Karibu sana ni kujuze yaliyojiri katika magazeti siku hii ya leo na Uhondo magazetini. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Habari Leo lenye limeandika mabilioni kununua vifaa kinga kwa watumishi wa afya, wapangaji NHC kupata haweni corona, serikali malengo ya maji kitaifa yamefanikiwa. Ukurasa wa pili utapata habari kwa undani zaidi. Nzige waongeza machungu East Africa katikati ya corona, imeandika hivi pia gazeti la Habari Leo. DC Evod Mnanda kuzikwa Mtwara, imeandika hivi pia gazeti la Habari Leo. Kunako katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu lenye limeandika serikali kuwalinda wahudumu wa afya, Waziri Ummy asema fedha zinazochangwa na wadau kununua vifaa kinga kwa ajili ya madaktari wauguzi. Ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi. Selasini alalamikia kutengwa na wenzake Chadema, imeandika hivi pia gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Bilioni 730 kutekeleza miradi mipya ya maji nchini. Ukurasa wa 4 utapata habari zaidi katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Kunako katika gazeti la Majira lenye limeandika DC Mtwara kuzikwa na watu wasiozidi 10, serikali kusimamia mazishi yake. RC asema ni lini na wapi si muhimu sana, kwani watu wachache ndio watakaoshiriki. Ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi. Ummy, hakuna mtumishi wa afya aliyepata COVID-19, imeandika hivi pia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Wakristo Waislamu kufupisha ibada, ukurasa wa pili utapata habari kwa undani zaidi. Korona ya athiri ujenzi wa MV Mwanza, hapa kazi tu. Ukurasa wa 11 utapata habari kwa undani zaidi. Kamati ya bajeti yahimiza elimu stempu za kielektroniki, ni habari pia ambayo inapatikana katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Kitwanga aichachafya bajeti ya maji, imeandika hivi gazeti la Mwananchi. Spika Ndugai asema hoja ya wizara hiyo kuchukua muda mrefu kutekeleza miradi ipo kwa miaka mingi, imeandika hivi pia gazeti la Mwananchi. Lowassa Jenerali ulimwengu wapata ubunge uchaguzi mwaka 1990. DC Mnanda kuzikwa na watu wasiozidi 10. Sampuli za chukuliwa mwili wa naibu meya Morogoro. Ukurasa wa pili utapata habari kwa undani zaidi. Mafuriko yaua watu wawili Arusha. Diamond azungumzia mizozo yake na familia. Matumaini mapya vifaa kinga hospitalini. Barakoa sasa 1500. Ukurasa wa pili utapata habari kwa undani zaidi. Bashungwa atangaza ukomo bei ya barakoa. Gazeti la Nipashe imeandika hivi: bei elekezi ya sukari yapuuzwa kila kona. Mwili wa DC Mtwara kuzikwa na watu 10. Imeandika hivi pia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wa pili. Kwa chini kuna habari ya kimichezo imeandika Miembeni waitaka ZFF kufuta ligi Zanzibar. Ukurasa wa 23 katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii utapata habari kwa undani zaidi. Uhuru ukweli daima lenye limeandika wapigaji madini hoi, waziri aingilia kati bei ya barakoa, DC Mtwara kuzikwa leo. Imeandika hivi pia gazeti la Uhuru ukweli daima. Serikali yapokea msaada wa bilioni 14.9 kudhibiti korona. Hotuba wizara ya maji ndani, imeandika hivi gazeti la Uhuru ukweli daima. Familia yazuia mwili wa meya kuzikwa na serikali. DC Mnanda naye kuzikwa na watu 10. Serikali yatoa bei elekezi ya barakoa. Maaskofu nchini watoa ujumbe mzito vita ya korona. Ukurasa wa 5 utapata habari kwa undani zaidi. Tundu Lissu azidi kupigania ubunge wake. Ukurasa wa 3 utapata habari kwa undani zaidi katika gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Boko Yondan wachuana ufalme miaka 10. Rita waanzisha mkakati kukabiliana na korona. Serikali yapokea msaada wa bilioni 14.9. Ukurasa wa 6 utapata habari kwa undani zaidi. Kunako gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa zake za nyuma, kurasa za kimichezo lenye limeandika Boko Yondan wachuana ufalme miaka 10, Yanga yaiwekea ngumu Simba, Diamond atoa hoteli yake mapambano dhidi ya korona. Ukurasa wa 21 utapata habari kwa undani zaidi.
Pondamali hataki kusikia ukocha wa makipa. Imeandika hivi pia gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Kunako katika gazeti la Mwanaspoti lenyewe limeandika masharti ya ubingwa Simba, TFF tayari tuna uamuzi wote, Nchimbi agomea tizi la Ronaldo, Papi achimba mkwara usajili wa kiungo. Imeandika hivi pia gazeti la Mwanaspoti. Saa 2 za Ndemla na Simba da, ukurasa wa pili utapata habari kwa undani zaidi. Mwamuzi nilitimua viongozi hotelini usiku. Imeandika hivi pia gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo huandika habari nyingi za kimichezo. Gazeti hili ndilo ambalo linanifikisha tamati katika usomaji wa magazeti siku hii ya leo kwenye Uhondo Magazetini. Jina langu naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV.